Hizo ndivyo.
Hawajatutendea haki. Hawajatutendea.
Sawa, taratibu taratibu.
Kama vipi hata gari watugee, tuondoke naye tunaenda kuzunguka. Hata gari hela za mafuta tunatoa wenyewe bana. Yatoka asubuhi watu tumeganda kule mpaka sasa hivi tunakuja hapa.
Sasa ujumbe wenu kwa viongozi wa Yanga ni upi?
Ujumbe wetu tunataka gari, tunadhalilishwa, tunadhalilishwa. Wanaenda kucheka si watu wa Simba kule wanasema
Sasa hapa si kuna hoteli nzuri?
hoteli si hatutaki wachezaji. Tunataka gari yetu ili wajue kwamba na sisi
Kwa
Watarudi, acha tuende nao, watarudi.
nyinyi mnataka basi, mnataka wachezaji?
Tunataka wachezaji tuende nao, watarudi.
Mayele tunaridhika.
Wewe Kisu umemuona?
Mimi nikimwona Mayele tunaridhika. Sijamuona, wamezuia.
Kikubwa sisi tunaenda kusema nini?
shida naye
Sawa sawa. Hizo ndio vurugu ambazo zinaendelea hapa, mashabiki wakiwa wanahitaji kuwaona wachezaji wao, mashabiki wanahitaji gari liende mjini na sio kufikia hapa. Hapa ambapo basi limefika kuna kilomita takribani 7 mpaka 8 kufika Lindi mjini. Kwa hiyo mashabiki hawataki hiki ambacho kinaendelea hapa, wao wakitaka timu ifike mjini.
Timu tulikubaliana, viongozi na wachezaji hawana mawasiliano mazuri, kwa sababu tulikubaliana timu inaenda moja kwa moja mpaka Lindi.
Mlikubaliana na nani?
Viongozi walisema timu itafika mpaka Lindi kwenye makao makuu ya viongozi wa tawi la Lindi, lakini hakuna lolote.
Viongozi gani?
Pia sisi wengine ni wanafunzi wa VETA, tumeacha vipindi leo, tumeua vipindi kwa ajili ya kusubiri wachezaji wetu. Sisi tunaumia, alafu sisi ndio wenye timu. Kwa nini watufanyia hivi?
Kwa hiyo nyinyi mnataka ifike mjini tu,
Tulikuwa tunataka tufike mjini hapa wamesimama
alafu irudi hapa.
Tunachokikusudia, tunataka tukafunge mtaa mjini kule ili wajue kwamba na sisi tumo.
muda mrefu.
Hapa hatuondoki.
Sasa tunaishia watu wana nani?
Hata gari lifike kule. Hata gari lifike kule. Yaani hata gari lifike kule.
Tumeacha kazi zetu, tumeacha kazi zetu.
Hapo. Sawa, huku pia kuna vurugu zinaendelea kama ambavyo
Mwandishi. Nasema hivi. Mimi binafsi yangu kilomita zilizobaki hapa mpaka mjini kama mafuta hamna
kilomita ngapi? Kilomita ngapi?
natoa mwenyewe hela. Kama kilomita zilizobaki hapa kwenda Lindi mjini kuzunguka paka kwenye taa na kurudi, kama hela hakuna natoa mimi mwenyewe. Hela ninazo natoa mimi mwenyewe. Natoa mafuta hata shilingi 50,000 arobaini ya vikapu. Natoa mimi mwenyewe.
Bwana, hicho ndicho ambacho kinaendelea hapa. Mashabiki wa Yanga wanataka timu yao iende mjini, na hapa ni nje ya mji, kilomita zaidi ya 8 mpaka kufika Lindi mjini. Haya, shangwe kama ambavyo wanalisikia watu wanasema hatofika uwanjani kwa sababu mpaka timu yao iweze kwenda mjini ili waweze kutamba nayo. Hii ni Global TV Online. Viongozi wa Yanga wako kwenye hotel, lakini pia hawajazungumza chochote mpaka hivi sasa. Father, umekuwepo hapa, unalishuhudia hili, unazungumziaje hiki ambacho kinaendelea hapa?
Kinachoendelea hapa wala hatujalizika kwa sababu tumeshinda toka asubuhi tunawasubiri. Halafu tulipofika Mchinga wanatuambia kwamba safari itaanzia Kikwetu. Tumefika Kikwetu tunajua kwamba wachezaji wetu tutaenda nao mpaka mjini. Halafu wanakata kona wanaingia hotelini hata bila kutusalimia. Walichofanya sio, uwanjani hatuendi.
Na viongozi wametuhangaisha, viongozi wametuhangaisha Lindi mjini.
Hatuendi.
Huku wapi alikotuleta bwana tuhangaisha.
Wanatuhangaisha.
Bwana,
Tumeshinda siku nzima, tumeshinda siku nzima tunawasubiri, lakini hata kutupungia mikono hakuna.
kwa timu ikienda mjini na kurudi sawa.
Ni sawa, ni vema, tutafurahi, tutalala burda.
Mnachotaka nyinyi mkafunga mitaa Lindi mjini.
Tukafunga mitari, tunarudi na aibu. Kwa nini tumeshinda, tumeacha kazi zetu, tumeenda kuwapokea, halafu unafika wakati tunashindwa kwa hata ni gari ionekane mjini hakuna. Wanaingilia nani
Sasa kesho itaenda mazoezini kesho.
pamoja na kuingia mazoezini, lakini ujue kwamba tumeshinda, tunawasubiri Mchinga. Kwa nini wasifika angalau round about ya wakarudi nani? Wakarudi hotelini.
Bwana, watu wanataka timu iende Lindi mjini ili waweze kuzunguka pale mjini, watambe tambe, pia hata mashabiki ambao si wa Yanga waweze kuiona Yanga kwamba imefika Lindi. Sasa wanahoji watafikaje mjini na timu wameiacha kijijini? Sisi tuko hapa kuhakikisha kila kitu unakipata mwanzo mpaka mwisho, kama ambavyo nilikujuza kwamba kilomita zaidi ya 8 kutoka Lindi mjini mpaka hapa ambapo Yanga wamekuja kuweka kambi wakijiandaa na mchezo wao wa kesho kutwa dhidi ya Namungo, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Ilulu hapa hapa mkoani Lindi. Mambo vipi?
Poa poa.
Mmepaniki sana
Tumepaniki sana kutokana na timu haitaki kufika mjini ambapo imebakia kilomita 7. Ukizingatia watu tumekuja toka asubuhi. Tumefika hatujui timu yetu tunaenda nao mjini kuzunguka narudi hapa Mitwelo. Kwa
kwamba nyinyi shida sio timu kukaa hapa. Shida yenu ni kwamba timu ifike mjini, si ndio?
shida yetu timu ifike mjini, kutokana sisi tumetoka mjini na tumeacha kazi zetu. Kwa hali hii tunaweza tukafungwa afu tusiwalaumu.
Tunajua wametaka wenyewe kufungwa.
Kwani mlikubaliana vipi na viongozi wenu wa matawi ya mkoa wa Lindi?
Viongozi wetu hapa mjini wanazingua hali ya kutoifikisha timu mjini.
Kesho itafika kesho.
Kesho ikifika hao wanatoka moja kwa moja, hatoki na mashabiki hapa. Na uwanjani haruhusi mashabiki kuingia. Kwa wanachokifanya hapa ni hujuma.
Bwana, hayo ndio malalamiko makubwa. Brother, vipi?
Safi, vipi hali?
Mambo yanaendaje?
Mimi mmoja hapo Yanga nimeiona.
Yanga umeiona? Sasa nini shida?
Ila mmoja hapo naamika, yani nimefika mpaka Kitomanga nimeifuata Yanga. Naiona Yanga hii hapo naigeuka, ninaifuata nyuma. Nafika Kitomanga, kwa nini wasiende kutuuzisha kidogo akazunguka hata round about? Tukarudi naye hapa tukawaacha sisi tukaenda kupumzika. Tumefika tangia saa 4 tupo Kitomanga.
Sawa. Hapa kuna kitu ambacho viongozi wamekubaliana, pengine timu inaweza ikafunga msafara na kuelekea mkoani Lindi. Dada, haya dada njoo. Umezungumza nini hapa? Hapa mlichokubaliana nao?
Tulichokubaliana nao sasa hivi kwamba wachezaji wanakula alafu tunaenda mjini.
Kwa mnasubiri mpaka wale.
Tunasubiri hata kama angekuwa mpaka saa 8 za usiku, kwa sababu sisi tumetoka nyumbani saa 2, tumeenda Mchinga saa 4. Kwa hiyo tutakaa hata kama angetuambia saa 8 za usiku, lazima wachezaji tuondoke nao kwenda mjini.
Nao mjini. Alafu warudi.
Alafu watarudi kuja kulala.
Sasa fresh.
Sasa hivi safi. Tumeridhika.
Amani ipo.
Safi tu.
Haya bwana, kama ambavyo umesikia, viongozi wamekubali kwamba timu itaelekea mjini. Kwa sasa wachezaji wanapumzika kidogo.
Watatia shoti. Watatia shoti.
Brother, vipi? Umepaniki sana.
Tunataka timu ifike mjini.
Kwa hapa mmekubaliana nini sasa?
Washakubali kwamba timu inafika mjini. Sisi tumeza shughuli zetu tangu asubuhi kwa ajili ya Yanga. Tunataka timu iende mjini.
Kwa timu ifike mjini tu. Ikatambe.
Ndio, tukatambe na sisi.
Kama Yanga
Tukatambe. Ndio. Timu yetu wote, timu yetu wote.
Brother, unatoka sana jasho. Unaipambania Yanga mpaka jasho linakupa.
Ndio, timu yangu.
Unaitwa nani?
Metro Malinyemba.
Bwana,
Town izunguke tu roundabout irudi. Roundabout tuzunguke irudi basi. Basi. Mitwaro sio town. Mitwaro sio town, town ni huku.
Wamekwisha kukubaliana. Dada wewe vipi? Nao wamekubali, nao wamekubali.
Wamekubali wanatoa gari.
Brother, wamekubali.
Sijakubali.
Sasa timu zinaenda mjini.
Inaenda mjini. Kama inaenda mjini sawa.
Una habari?
Nilikuwa sina habari kwa sababu nimetumia hela nyingi, nimetumia gharama nyingi, nimetumia
Tunaomba gari tukazunguke nayo.
Kwa ile hela ya mafuta watatoa.
Natoa. Waseme shilingi ngapi? Waseme shilingi ngapi natoa sasa hivi?
Hela ya mafuta.
Natoa. Kwani hela ya mafuta shilingi ngapi? Si 50,000 tu paka hapo. Tena naipendelea kwa gari. 50,000 kitu.
Tumefika toka asubuhi na chai hatujanywa. Hawajatuthamini.
Alipo.
Sawa, hiki ndicho ambacho kinaendelea.
Teseka vya kutosha. Wakiwa huko nani, huko wapi, huko na ng'ombe sijui wapi na Mungu huko. Wanatupita kama si takataka. Hata tawi letu hawajawahi kubariki. Leo hii tunapokea timu wenyewe.
Tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni jamani kwanza. Dereva nakula. Baada ya kumaliza kula gari na kwenda mjini. Sawa hapo, sawa. Sawa. Hapo sawa. Tulieni.
Tunaipenda Yanga. Tunaipenda Yanga.
Hatutoki. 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 Hatutoki.
Faisali, tumeenda Faisali. Tumeenda Faisali, watoe nje. Watoe Faisali. Faisali na Mayele. Faisali na Mayele. Nataka nitoe Faisali na Mayele, nitoa hapa. Na nitoa hapa. Na nitoa hapa.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.